صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Alhaddu ani at-ta'rif. Fakalimatu tajwid lughatan masdaru min fi'li jawada yujawidu tajwida. Neno masdar tunasema kwamba ni kitu cha kwanza limeitwa masdar. Warabu, mtu kinachotokeza mwanzo katika viungo vyake ni kitu gani? Ni sadru. Hichi kifua kimeitwa kifua kwa sababu huchomoza mwanzo, na hata wewe unapoonyesha ubabe wako humpigi mtu tumbo ukaambia utanijua onesha nini kifua. Mnatusikia sisi, tunasikia, tunakusikieni. Kwa hiyo na wao wakaita nini? Sadru. Kwa hiyo wanachuoni walipoona kwamba zinduo la kwanza la kitendo au la jina ni nini? Ni masdari. Akatambia kwamba kumbe tajwidi kilugha ni masdar min fi'li jawada yujawidu tajwid, maana yake imekuja katika uzani fa'ala yufa'il taf'il. Kwa hiyo jawada yujawid tajwida, jawada ni fi'lu yenye harfu nne, kwa sababu kila panapotokeza shadda duniani hiyo ni ibara harfi ngapi? Mbili. Maana yake Qur'ani imekuja kufupishwa fupishwa. Waarabu wana mtindo wa kufupisha fupisha, hawapendi kutamka maneno mengi, na ndio maana wakutia wengine wakikuta harfi mbili zimelingana wanaondosha moja. Mfano Imam Susi anaposoma Ar-Rahmani Ar-Rahim Maliki Yawmiddin hataki kuweka maharfi mengi, anasoma Ar-Rahmani Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, moja anaua. Ukienda katika fafa zile alam tara kaifa fa, anasoma alam tara kaifa rabbuka bi, anaondosha baadhi ya harfi nyingi ili isiwe tabu kubwa kupoteza muda. Kwa hiyo akatwambia kwamba fi'lu jawada ni kitendo ambacho kina harfi ngapi? Nne. Ilikuwa iwe jawawada. Nini? Jawawada, kama ulivyosoma minal jinnati, iwe vipi? Minal jinnati wananasi. Iwe hivyo minal jinnati wananas. Anzisha. Lakini ikaonekana kutamka nyingi itakuwa tabu, akatwambia minal jinnati wanas, unaminya kidogo pachi alafu unapita. Tayib. Kwa hiyo akatwambia fahuwa mujawidun bimaana at-tahsin, bimaana at-tahsin, kwa maana kwamba kufanya vizuri. Wal ihkami wal itqan. Ihkami, itqan ni vitu kimoja. Kuna ahkami na ihkam. Ahkami ni hukmu, ihkami ni kufanya vitu kitu kikawa kizuri, maana yake kutengeneza vizuri. Tayib. Na itqan ni kufanya vizuri. Sunna Allah alladhi atqana kulla shay'in. Akatwambia vile vile yuqalu jawadta shay'an idha hassantahu wa atqanta, ni kitu kimoja. Wa man jawadahu, atakayesoma vizuri Qur'ani wa ahsana tajwida, na akatengeneza vizuri kusoma kwake, wa hafadha ma fihi, akayahifadhi yaliyomo ndani yake, wasara mutqinan mahiran, na akawa ni mwenye kusoma vizuri tena hodari. Mahir ni mtu hodari. Basi fa innahu fi martabati almalaika, atakuwa katika cheo cha nani? Malaika. Kwa sababu malaika na wanadamu, kwa nani mwenye cheo zaidi? Eti wanadamu na malaika, nani mbora? Nani? Malaika bora? Wanadamu bora? Ndio maana tunaringa. Sasa malaika katengezwa kwa nuru, sio kwa dongo. Nani bora? Ikiwa shetani kakataa kumwekea heshima na nilia yule Adam, kwa sababu katengezwa kwa dongo, yeye kwa moto. Alafu unasema wewe tope, yeye nuru bora, wewe aseme bora nani? Mwanadamu ndiyo bora, tena bora yake imekuja hata kwa ibada. Eti malaika ajifakharisha kwa sababu tu kapewa kazi ya kurukuu. Wengine katika hiyo Baitul Maamuri hapo msikiti waliotengezewa, kila siku wanaingia malaika wanasali adhuhuri, kishamaliza basi hakuna ibada tena. Wengine wapo wanarukuu tu mpaka kiyama, wengine wanasujudi tu. Mimi na wewe unarukuu, unasujudi, unalala, kisha unakula. Haya, wao wamepata hayo, wao hawali wala hawanywi, alafu wa bora si wa bora, sababu harufu ya kuvumbiwa pia hawajui. Tayib.
Akatwambia kwamba atakuwa pamoja na malaika hawa watukufu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkiram, yule hodari wa Qur'ani atakuwa pamoja na mabalozi watukufu. Biaidi safara, as-safara maana yake nani? Ni balozi, safir, balozi kwa lugha ya Kiarabu. Akatwambia alkiramil barara, wema tena wafanya watukufu. Walladhi yaqra'u alquran, na wale ambaye anasoma Qur'ani, wa yata'ta'u fihi, alafu anaendea tata tata, tata nkupe mkate, maana yake nini? Tata nkupe. Hicho ni Kiarabu eh? Sisi Waarabu na Zanzibari Waarabu, mashaallah. Tayib. Kwa yata'ta fina, akawa anakwenda mwendo mdogo mdogo, yani anakwenda tata, anagonga gonga, yani anasema hivi. Wa huwa alayhi shaqun, hali ya kwamba katika Qur'an hiyo ana tabu sana na uzito, basi lahu ajran, atapewa ujira mara mbili. Kwanza ujira mmoja wa vijasho vyake, tabu aliyopata kusoma Qur'ani, alafu wa pili ya Qur'ani, ujira wa Qur'ani. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Wasafaratul kiramul barara humul malaika. Wa kalimatu tajwid istilahan huwa ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu makhrajan wa sifatan waqfan wa ibtida'an tibqan lima talaqahu almuslimun an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio panapo maudhui yangu ambayo nakusudia kufahamisha leo tu. Kuna maneno mawili hapa yanapita sana katika vitabu vyetu vya tajwid, haqqahu na nini na mustahaqa. Leo nataka ubadilishe ufahamu, utakuja na ufahamu mpya katika neno haqa na mustahaqa. Wengi wanasema kwamba kuipa haki yake, halafu sijui ya pili nasema vipi na kuipa stahiki, sijui sio. Warabu wanasafa wanatambia neno ist maana yake ongezeka alif sin na ta, ina maana ya talab. Ina maana nini? Talab. Wewe ukitaka ukisema kwamba nataka kunywa maji, nataka kunywa maji, utasema tu astashribu. Vipi? Astashribu, umeondosha neno uridu an ashraba. Ile an ashraba inazuiliwa na nini? Astashribu. Istaghfirillah maana yake nini? Mtake. Tupo vizuri hapo? Kwa hiyo kuonesha wazi kwamba katika wana sarfa likiongezeka neno alif ta na sin, hiyo inaitwa maanahu talabiyya. Maanahu talabiyya. Sasa wengi wamechukua mustahaqa wakasema ile inayostahiki nini? Haki yake. No, sio makusudio. Makusudio, tuna vitu viwili katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kinaitwa haqqul huruf, halafu kuna kitu kinaitwa istihqaqul huruf. Haqqul huruf wanasema ni sifatuhu lazima, sifatuhu allazima. Istihqaqul huruf sifatuhu al-arida au ghair lazima. Pakamate hapo tu. Kuna harfi zinabadilika maumbile yake katika kinywa chako. Kuna harfi hazibadiliki, maisha ziko hivyo hivyo. Kwa sababu tuna vitu viwili vikuu, tuna makhraj na sifa. Na nini? Makhraja na sifa. Usije ukasema sifa. Sifa ni ile inopakiwa majahazi. Mimi nazungumza nini? Sitaki sifa, nanzomea nini? Sifa. Tupo hapo eh? Usomi wangu ukisoma usome sad, usome nini? Na ndio maana Wazanzibari wengi mdomo wetu umekuwa hivi. Kwa nini tumeponda? Kwa sababu tunaonesha kwamba Wazanzibari napenda kusoma Qur'an. Kwa kila wakati pale Ar-Rahmanir Rahim mpaka vidomo vinakuwa